Asifiwe.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Namshukuru Mungu, Mungu amekuwa upande wangu.
Ndiyo.
Nilivyotoka Kikambala, Mungu ametulinda, sababu sikuwa na maajali, lakini Mungu amekuwa upande wetu.
Mm. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu alikuwa tegemeo, kimbilio langu maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Wakati nilikuwa Jocham, nilikuwa niko hali nyingine ambayo ilikuwa watu wameanza kuwa na hofu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Cha maajabu nilikuwa yani ninajisaidia ni kila wakati.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa nikiondoka niko chini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yani nimeroa.
Amina. Ndiyo.
Wakawa sasa wananiweka nylon ili nisiharibu zile mattress.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Namshukuru Mungu.
Ndiyo.
Nilivyotoka Kikambala, Mungu ametulinda, sababu sikuwa na maajali, lakini Mungu amekuwa upande wetu.
Mm. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu alikuwa tegemeo, kimbilio langu maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Wakati nilikuwa Jocham, nilikuwa niko hali nyingine ambayo ilikuwa watu wameanza kuwa na hofu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilifika kiwango hata watu walikuwa wanasema mimi nimekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyumbani walikuwa na
Njooni mbele wakati tunaenda kumwombea mgonjwa amefika mahali hapa, tunataka worship. Kaa tayari, tunaenda kuombea msichana yule ameletwa pale kwa imani ya kwamba Yesu anaweza, na tunaenda kuomba pamoja naye. Ikiwezekana anaweza kuletwa mbele ama akae hapo hapo. Kama inawezekana mumlete hapa mbele. Nina imani mmebarikiwa kwa neno takatifu la Yesu, na sasa ni wakati wa kumwombea dada yetu aliye mgonjwa, na tunahitaji worship kama mbili au tatu, alafu tuite jina la Yesu na neema ikapatikana. Yule dada alikuwa hospitali na nililetewa habari zake, tumeomba naye siku nyingi, na kama ametoka hospitali mpaka amefika hapa leo, tunampa imani ya kweli. Leo anapokea imani ya kweli ya nani? Ya Yesu Kristo. Unaamini pasipo vituko vyovyote na unapona kwa imani. Wekeni tu hapo chini. Haya, waimbaji, fungua kinywa chako, omba pamoja na huyu mama ama huyu msichana.
Anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, amini Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Yesu, tunamkabidhi dada huyu mikononi mwako. Yesu namjua na namtambua, maana hakika Kristo ni wewe. Tazama, tunamtoa katika mazingaombwe yake, tunamtoa katika misimu aliyo, kila nguvu zote za kuzimu zinazomwandaa binti huyu tunapunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mikakati yote ya kuzimu, kila nguvu ya mzukani iliyo, jina lako lilipowekwa Yesu tunalitoa, tunadai jina lako mahali popote, kila mwinuko juu la damu Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, simama na ukamsimamisha, maana anasema kwa kupigwa kwako nasi tulipona. Acha Yesu kaachilie uponyaji kwa binti. Tunadai uponyaji Yesu, tunadai rehema zako Yesu, tunadai fadhili zako Yesu, tunadai uwepo wako Yesu, atakaposimama tena sifa na utukufu zinakuwa ni zako. Asante Yesu, maana hakika ni unaweza. Asante Yesu, maana hakika shida maisha yako liko mikononi mwako. Asante Yesu, maana utarudisha tena. Asante Yesu, maana hakika ni unaweza. Pokea sifa, maana hakika Yesu unaweza. Na ni kwa jina lako Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Asante Yesu.
Moja.
Kweli amepata fahamu. Pole. Wasikiaje? Unasikiaje?
Maji.
Wataka maji? Haya,
Damu ya Yesu inanena mema. Ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema.
Ndio. Mkono iko.
Chomeka, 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 chomeka. Angalia moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka, chomeka, chomeka. Kwa jina la Yesu, chomeka na moto. Shetani anamuona moto. Haya, vunjika, vunjika, vunjika. Haya, chomeka, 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 chomeka. Kwa jina la Yesu, chomeka. Umeshindwa shetani. Chomeka, chomeka shetani, chomeka na kuchoma, na kuchoma na moto, na kuchoma na moto. Haya, chomeka, haya, chomeka, toroka, toroka, toroka tena ndani ya huyu dada. Haya, chomeka pepo, chomeka kaka, chomeka, chomeka, na kuamuru kwa jina la Yesu, chomeka. Wachilia, wachilia shetani, wachilia, wachilia, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka kwa jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka, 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 chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka. Chomeka. Ninasema fire. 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 Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Somebody chomeka. Chomeka. Chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu.
Haya, tulieni.
Naika.
Unatosha. Ongea, ongea. Haya, sema wewe ni nani?
Nika
Nani?
Nike.
Nike ni nani?
No. I can't.
Go, you must go. Hata kama ni kizungu tunajua. Fatima, hata kizungu tunajua, you must go. Mimi nasema go. Sasa chukua, chukua, chukua kiliko chako. Chukua sasa, chukua. Chukua ukienda, chukua, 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 chukua ukienda, chukua, chukua, chukua. Achilia, achilia, achilia. Ninasema toka. Toka kwa jina la Yesu.
Yesu moto, moto wa Yesu moto, moto wa Yesu moto, moto wa Yesu moto, katika
La Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana mwaminifu.
Hebu mwekee mic, kuna kitu anataka kusema.
Nauliza nyinyi niko wapi? Sasa niko nyumbani kwetu.
Unaona? Unaona ameanza kupata fahamu. Uko kanisani.
Nimefika saa ngapi?
Hujui vile umefika hapa? Kuna kipindi alichukuliwa wakati tunaomba. Na sasa amerudi anajiuliza yuko wapi. Uko kanisani, mimi ni mchungaji, nisalimie. Amina, amina.
Amina.
Amina. Amina, amina. Umenikumbuka?
Ni huko kisimani kwenye
Ni hapa kisimani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naendeleaje sasa?
Nashukuru Mungu kwa yale ambayo ananitendea siku baada nyingine. Najua ni Mungu nikiyatenda, maana kitu kigumu maishani mwangu.
Ndiyo. Shetani atashindwa kwa jina la Yesu, si ni sawa?
Ameshanishinda tayari.
Tunakuambia hivi, kuna wakati mwingine ukiwa na vitu vya shetani huwa ndio wanakuvamia. Tukiomba anaondoka, lakini kwa vile bado uko na vitu vyake anarudi. Nilikuwa nataka wiki ijayo ukirudi wewe umenyoa hizi nywele, umekuwa kama wamama wamefunika zako je?
Amina.
Unaona kama huyu. Unyoe. Shetani ukisonga kama hivyo kama nyoka anakuja, maana shetani ni nyoka, si ni sawa? Sasa angalia hawa mama wako very smart kwa sababu hawana vitu vya shetani. Unaona hii misongo hii, unaona mistari hii? Hii ni kama nyoka na nyoka ni shetani. Kwa hivyo akiona hivi anakuvamia tayari, si ni sawa? Tutaomba leo, tuombe kesho, hata mwaka mzima. Kama hutatoa hizi na pete na chuma chochote kwa mwili wako, shetani atakusumbua tu. Kwa hivyo next week ukija, si utanyoa dada? Nkunyoa tu, nanyoa tu, nakuwa level tu. Hata hawa si washamba wala si wajinga, wanaelewa ni kwa nini hawavamiwi na pepo, kwa sababu hawana vitu vyake, si ni sawa? Haya, wataka kukaa? Umechoka kulala? Haya, nipewe maji. Haya, sawa, mketisheni, mpatie maji, alafu akaketi kule.
Maji yake. Huyu ni maji yake.
Utaenda sasa hivi. Kuna nini nyumbani? Mbona una haraka leo? Wamekuwa hapa hao ndugu, si wako hapa na wewe ukisimama hapo utaona wako hapa nyuma. Hata usiwe na wasiwasi, sawa? Haya. Mleteni yule msichana. Nyuma kuna mambo niliongea, na kama ulikuwa unanielewa, ulinielewa vizuri. Nataka nikufundishe jambo moja. Pigia Yesu makofi, angalia anatembea mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Huu ni ushuhuda tosha. Huu ni ushuhuda tosha. Wiki mbili zilizopita alikuwa anabebwa tu, lakini sasa Yesu anatenda. Ukiamini Yesu anatenda. Wiki mbili au tatu zilizopita nilifundisha jambo, nikawaambia jambo moja. Unaweza kuomba na Yesu akatenda moja kwa moja, na unaweza kuomba na Yesu akakupa maarifa ya vile utakavyopona. Pigia Yesu makofi. Na hii ndio wengi huwa hawaamini kwamba Yesu anaweza kukupa maarifa, ama anaweza kukuletea njozi, ama anaweza kukuonyesha njia ya kufanya ili upate kupona. Tunapomuomba Yesu, kuna mambo anaweza fanya moja kwa moja na kuna mambo anaweza kukufunulia kile ufanye ndio upone. Pigia Yesu makofi. Kile ninaamini ni kwamba unapoomba Yesu hawezi kukufunulia uende ukanunue dawa umeze ama uende hospitali, maana huko si kwa, hawezi kukupeleka sehemu ambayo siyo yake. Na nikawapa tu mfano, nikawaambia kuna mama mmoja ambaye alikuwa amesakama katikati ya gharika, maji yamejaa. Huyo mama akaona mti akapanda juu ya ule mti. Sasa kwa muda mchache tu ndege ikaja ikamwambia, mama, hapa utaanguka ufe. Mama, panda twende. Mama akasema hapana, mimi nina imani na Yesu na namngojea Yesu atakuja kunichukua hapa juu. Wenye ndege wakamrai, mama twende. Sema hapana, mimi na Yesu wangu naamini Yesu atakuja anitoe hapa. Basi wale watu wa ndege wakaenda, kukaja boti ya wanamaji.
Mama, maji yanajaa utaanguka hapa. Mama akasema mimi nina imani na Yesu wangu ataniokoa hapa. Basi wale wana maji wakaenda. Baada ya muda kidogo, yule mama akaanguka ndani ya maji, akafa maji. Alipokufa maji, akaenda juu mbinguni. Sasa kule juu akamuuliza Yesu, Baba, mimi nakutumikia, mbona hukunitoa pale juu ya mti? Yesu akamwambia, uliona hiyo ndege? Sasa nilikuwa nimewatuma wale, si ulikataa mwenyewe? Kwa nimetuma hiyo helikopta ikubebe ukakataa. Sasa ningefanyaje? Uliona wale wana maji? Basi hao nilikuwa nimewatuma, wewe ulimewaona? Nimewaona. Basi kama hukupanda hiyo boti, wewe ni shauri yako, pita huku jehanamu ukapumzike. Pigia Yesu makofi. Ninajaribu kusema nini? Unapoomba kwamba Yesu akuponye ama akutendee jambo, kuna mambo mengine hata kuponya moja kwa moja, bali atakwambia fanya hivi na hivi, maana Roho anakaa wapi? Ndani yako. Nikipeana mfano, wakati umekatika labda na jembe ama na kisu ama na chupa, sio akili nakwambia weka chumvi, si ni sawa? Itakauka, si ni sawa? Ni Yesu amekwambia ama si Yesu? Unaweza kuteguka mkono huu, ukateguka ukaangalia huku, si utatafuta mtu wa kukunyosha kunyoshee urudi sawa, ama utaomba tu na mkono uko hivi? Sasa hapo ndipo tunakosea. Kile Yesu atafunua, fuata hii, bora umeongozwa na Roho. Lakini wakati mwingine tutaumia kwa kupenda. Pigia Yesu makofi. Nikawaambia tulipewa akili tofauti na wanyama. Tulipewa akili tofauti na wanyama. Ndugu yetu Morris Mungu alikuwa anaenda zake Lungalunga. Akiwa pale njiani akaingia accident sijui na lori sijui na nini. Basi hii sehemu, huu mguu huu, ona hii kitu hii ilikuja ikawa iko hapa. Hii ikawa iko hapa. Mguu umesimama hivyo hivyo. Wale watu wakambambanya bambanya ajui, wakampeleka hospitali. Yeye alipojigundua kule hospitali akasema, mbona mmenileta hapa? Hapa si kwetu. Wale akamwambia tulia tu, tutakutoa kama hutaki hapa. Basi wale jamaa wakavuta ule mguu wakaregesha kile kidude wapi? Hapo. Morris akamwambia msinidunge sindano, niwacheni niende. Je, kama hawangekiregesha kile kidude leo hii si angekuwa yuko hivi bado? Ingekuwa mguu bado umebe. Kuna mambo mengine tunaweza kusaidiana kulingana na mwongozo wa Roho. Pigia Yesu makofi. Tusimame, tusimame. Dada, umekuja na nani? Ah, kumbe wewe ni mrembo hivi. Ah, sio kuangalia vizuri. Wewe. Ah, Yesu anatenda. Huyo mama aje, huyo mama aje. Huyo mama aje. Huyu dada anaendelea vizuri. Yesu anaendelea kumtendea. Mama, wewe ni nani yake? Mpatieni microphone. Huyu ni mtoto wako mama. Basi ninaomba msimchanganye. Sawa? Yeye mwenyewe vile ninavyomwangalia ana imani ya kwamba Yesu anaweza. Si ni sawa? Mwachieni hiyo imani ya kwamba Yesu anaweza itende kazi. Msimchanganye na vya kwa huyu na vya kwa huyu. Si ni sawa? Tuache tu vya Yesu. Shuhudia kidogo yale umepitia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namsalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Sauti iweke vizuri hiyo.
Namshukuru Mungu kwa vile Mungu amenitendea, maana hakika ingekuwa si Mungu, hakika ningejua sijui ningekuwa wapi, lakini nimemwona Mungu akinitendea makuu tena yale ya ajabu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hata wakati huu niko hapa ninamuinua huyu Yesu.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, chukua microphone. Tunataka nyimbo moja ya maabudu hapa. Nenda tu mama ukakae, tumemaliza. Nyimbo moja ya maabudu ni muombee huyu dada, maana Yesu anaendelea kutenda.
Hakuna mwingine kama wewe Yesu. We unaweza Bwana, we unaweza Bwana, we unaweza.
We unaweza Bwana. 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 Imba, imba, anaweza. We unaponya Bwana. We unaponya Bwana. We unaponya Bwana. We unaponya Bwana. We unaweza Yesu. We unaweza Bwana. We unaweza Bwana. We unaweza. Wewe Yesu. Wewe Yesu. Unaweza. We unatosha Bwana. We unatosha Bwana. We unatosha Bwana. We unatosha Bwana. Wewe Yesu. Wewe Yesu. Oh. Yesu unaweza. Yesu unaponya. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Chini ya jua hatujaona mfalme kama wewe Yesu. Nasi tuko mbele yako Bwana, tunahitaji uguso wako, tunahitaji kuguswa na wewe Yesu. Wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana. Oh, Yesu wewe Baba wetu, wewe Yesu, wewe Yesu, unaweza Bwana, masaa haya, wewe Yesu wetu, wewe Yesu, tibu magonjwa, twakulilia Bwana, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, Bwana.
Baba, wewe ni mwema, tena wewe ni mtakatifu.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Baba, umetenda maajabu. Yesu, umetenda miujiza. Kwanza ninakushukuru, ninasema ni asante.
Asante Yesu.
Huyu dada vile alivyokuja mahali hapa leo anatembea mwenyewe.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Yesu ni asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante maana unaweza.
Asante Yesu.
Yesu, tumeona ukuu wako.
Ndio Baba.
Neema yako izidi kuwa juu yetu. Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa kitendo hiki. Yesu, huyu dada tulimweka mikononi mwako.
Ndio Baba.
Yesu umetenda.
Ndiyo Yesu.
Ninaweka mkono huu tena juu yake nikisema ya kwamba Yesu tuhurumie zaidi.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Kama kuna kile kimebaki ndani yake, shetani ameshikilia kitu ndani yake, Yesu sasa kikaondoke. Ninaamuru kwa jina lako, mizigo yote ya shetani iondoke kuanzia sasa. Haya, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa katika mizigo yoyote ya giza, nguvu zozote za shetani ambazo zimo ndani ya huyu dada, wacha zichomeke sasa. Chomeka, ninachoma, ninachoma, ninachoma katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
mizigo yote ya shetani ikasambaratike, ikasambaratike, ikasambaratike katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
shetani. Umeshindwa, mwili huu umepona. Kuanzia leo huyu dada atarudi kitandani, atatembea kwa miguu yake, atakula kwa mdomo wake, Yesu ataimba kwa mdomo wake, maana Yesu umetenda.
Umetenda Yesu.
Nasema ni asante Yesu, asante maana umetenda.
Asante Mfalme.
Yesu ni asante, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Asante Yesu.
Tie microphone atuambie vile anavyosikia na vile Yesu amemtendea. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Namshukuru Mungu, Mungu amekuwa upande wangu.
Ndiyo.
Nilivyotoka Kikambala, Mungu ametulinda, kwa sababu sikuwa na maajali, lakini Mungu amekuwa upande wetu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Aha.
Namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu alikuwa tegemeo, kimbilio langu maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Wakati nilikuwa Jocham, nilikuwa niko hali nyingine ambayo ilikuwa watu wameanza kuwa na hofu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilifikia kiwango hata watu walikuwa wanasema mimi nimekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyumbani walikuwa wanatarajia kuwa nitaenda nikiwa niko maiti. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa upande wangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yes.
Kutoka ICU ni hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana Mungu alikuwa kimbilio.
Yes.
Yesu wangu hakuniacha wakati nilikuwa niko ICU.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Japokuwa majaribu yalinipata, lakini sikuhofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninawashukuru wale wote ambao walikuwa upande wangu, wakachukua maombi, wakajitolea ni kwa ajili ya kunisaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa kiwete, nikawa kila kitu ninafanya hapo, nikawa laini, nikawa siwezi hata kukojoa mwenyewe, nikatiwa laini mara 4.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ilipofika Disemba, nimesahau tarehe, Bwana Yesu asifiwe, nikawa na ule uhimizo wa kwamba nikatolewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamwambia ndugu zangu, mimi nataka nikatolewa. Akasema tukikutoa hatutaki tena utusumbue ya kuwa unataka kuregeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Lakini mimi nikawa na ule uhimizo wa kuwa ya kwamba ninataka nitolewe, najihisi mimi mwenyewe ya kuwa ninaweza kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Nikapelekwa hospitali, nikaenda kutolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Cha maajabu nilikuwa yani ninajisaidia ni kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa nikiondoka niko chini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yani nimeroa.
Amina. Ndiyo.
Wakawa sasa wananiweka nylon ili nisiharibu zile mattress. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Namshukuru Mungu, Mungu amenisaidia. Japokuwa ati ni huu mguu bado nahisi ni mzito, lakini naamini ya kwamba Mungu atazidi kunifungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majaribu kweli yanatupata, lakini tunapopitia katika majaribu tuzidi kuwa na imani, tumwombe Mungu na Mungu yupo na Mungu ataenda kutenda makuu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hata kama maadui zako wamesimama kukupiga Vita.
Ndio.
Lakini unapomwamini Yesu kwa Mungu, Yesu ndio tegemeo na Yesu ndiye anayeweza yote. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Alivyomponya yule mama aliyekuwa anatoka damu miaka 12.
Ndio.
Hakika Mungu ataenda kuondoa shida zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni hayo na Mungu abariki. Kwa majina naitwa Joyce. Hapa ninajua watu wawili,
Joyce. Ehe, unajua nani?
akiwa ni yule Nicodemus ni babangu mdogo, na kuna mwingine ni Felix babake Eriki, ni kazi brother.
Ehe. Amina. Karibu sana. Na unasikiaje tumbo vile wakati ule tukikuombea ulikuwa unasema tumbo linauma?
Sasa tumbo imeacha. Ni hapa nilikuwa nahisi hii backbone, nilikuwa nahisi uchungu, kiuno nilikuwa siwezi kaa for a long time, lakini now ninaweza kukaa the whole day. Yeah.
Haya, ni sawa sawa. Hizo zote ni vile umekaa chini muda mrefu, mguu itashika tu na backbone itarudi sawa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Haya, tembea kwa jina la Yesu ukirudi kukaa, maana Yesu amekutendea na amekuponya. Tembea tu kwa jina la Yesu. Tembea tu. Cameraman, endelee upande ule. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Nataka tuombe pamoja, tuombe pamoja, alafu ndio nipishe kiongozi wa ibada atamatishe. Tuabudu nyimbo mbili, alafu niombe pamoja na kanisa. Nafikiri tumemaliza, sina lingine la kuongezea, neno limenenwa, uponyaji tumepata kwa jina la Yesu. Acha niombe.
We unaweza Bwana, we unaweza Bwana, we unaweza Bwana, we unaweza Bwana. Imba, imba, anaweza. We unaponya Bwana, we unaponya Bwana, we unaponya Bwana, we unaponya Bwana,
Wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana.
we unaweza Yesu, we unaweza Bwana, we unaweza Bwana, we unaweza. Wewe Yesu,